Wakati ambapo ndo unaingia wakati ule sasa ndio unajikita zaidi kwenye ndondi. Mabondia gani ambao walikuwa hapo kwenye peak nzuri sana?
Bondia mmoja ambaye alikuwa kwenye piki sana alikuwa anaitwa Deo Njiku.
Deo Njiku. Jina maarufu hilo. Maarufu sana.
Yeah. Na kipindi hicho yani the first kabisa nilienda kuangalia ngumi Jamhuri hapo. Kwanza mimi hapo nilikuwa nafahamu sana tu, ila kwa nasikia tu mabondia wanapigana, nikasema sasa hawa hasira wanazitolea wapi? Hizi mpaka wanapigana bila mtu kisa. Sasa niliposikia Deo Njiku anapigana kuna bondia moja kwa Afande Kidila. Nikasema hebu na mimi siku hiyo subiri niende nikaangalie ngumi na mimi nikaona mabondia jinsi wanavyopigana au wanatutania. Basi sasa nilikuwa mdogo dogo sasa nikaona kiingilio sina, nikasema subiri niende pale getini, maaskari wakanizuia. Hamna kuingia hapa paka utoe hela. Na mimi dogo kishangaa sina hela. Nikazunguka nyuma huko nikakuta watu wanaruka ukuta. Na mimi nikasema subiri nidandie bwana, kudandia. Na utaa maaskari wanaanza kunikimbiza Jamhuri kule. Nikakwepa nikaingia kwenye kamba mule nikajichanganya na watu wakubwa kubwa, maaskari wakanikosa. Baadaye ndio nikaanza kuangalia pambano. Mimi nikawa namshabikia sana Deo Njiku. Umeona bwana? Umeona?
Okay.
Kikweli nilivyomshangilia shangilia mwenyewe baada ya paka pambano kuisha, Deo Njiku akafanikiwa kushinda ile pambano. Kwa kitu nikakiona nikasema, mbona kumbe mimi nikifanya mazoezi nahisi kitu kama nakiweza hivi. Na nikatoka kuvutiwa sana ule mchezo. Ushaona bwana? Basi end of the day nikaanza mimi kufanya mazoezi. Mwisho wa siku na mkanda wangu wa kwanza nimeuchukulia mimi kwa Deo Njiku. Mtu ambaye nikamtandika naye.
Wewe ndio ulimtandika?
Mtu ambaye ameshaishi kuingia mwisho wa siku naye nikaja nikampiga.
Ukamchapa.